بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulifikia الوقفة الخامسة، حسن استماعه صلى الله عليه وسلم وتحاوره، مواقف ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake ambayo yahitajia kwetu sisi kuzingatia. Tukumbushana kuwa ili majumba yetu tuweze kuishi kwa utulivu na raha, ni wajibu juu yetu kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na walillahi alhamdu wal minna, dini ya Uislamu hakuna jambo lolote ambalo Muislamu alihitajia katika maisha yake isipokuwa ana mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo lolote. Kila aina ya adabu anazozihitajia Muislamu, alhamdulillah, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutufundisha, imma kwa maneno, imma kwa vitendo vyake alayhi salatu wassalam. Katika mambo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, husnu istima'ihi sallallahu alaihi wasallam wa tahawurihi. Alikuwa pamoja na wake zake, anapozungumza mke wake hutega sikio na kumsikiliza kwa makini na kuzungumza naye kwa uzuri. Jaa عند أبي داود رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك أو خيبر. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa toka katika mojawapo wa safari zake za vita, imma vita vya Tabuk ama vita vya Khaybar. Tasawwar, mtu yutoka kwenye vita, toka vitani, ameingia nyumbani kwake, hali yake mara nyingi huwa namna gani? Kwa Mtume salama atoka huko, wa fi sahwatiha sitrun. Sahu, nyumba za zamani ilikuwa katika kuta zake kukiwekwa kama mfano wa shimo hivi ambao huwekewa vitu ndani yake, ambao mfano wake leo ni yale makabati yanayotengezwa ya ukutani, lakini makabati hujitokeza mbele, hiyo imeingia ndani ya ukuta. Na kuna sehemu katika ukuta uchimbwa ili kama kuna vitu vya kuweka mtu yuweka pale ndani. Nafikiri wale wanaojua nyumba za zamani ili jambo walielewa, na mpaka leo ukienda nyumba za sehemu kama Lamu nishaona hii bado iko mpaka leo. Wa fi sahwatiha sitrun, Aisha ameweka kitambara, huwa weka kitambara na ndani yake wameweka vitu. So mtu akiona aweza kuona ni ukuta tu. Fahabbat rihun fakashafat nahiyat as-sitri an banatin li'Aisha lu'abin.
Aisha alikuwa ni binti mdogo, na mpaka kufariki kwa Mtume sallam Aisha alikuwa na umri wa miaka 18 akifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na vidude vya kuchezea, wakati mwingine nyumbani kwake hucheza, bali huja banat wa jirani pia kucheza na Aisha radhiallahu anha ndani ya nyumba yake. Ukaja upepo ukanyanyua ile pazia ndogo aliyoweka katika ile sehemu ya kuweka vitu vyake. Ile pazia ikinyanyuka, chini yake kuna vidude vya kuchezea kama vidoli, lakini vya suf vile utengenezwa. Fikiri mwafahamu zamani watoto watengenezewa, siku hizi waletiwa masanamu. Ni kuna vile vidoli zamani vyatengenezwa vya vitambara, afu ndani yake utiwa vitambara ama utiwa sufi ndani yake. Au Aisha na vidude kama hivi achezea, ameviweka pale ndani. Faqala ma hadha ya Aisha, Mtume sallam akamuuliza nini hiyo Aisha? Qalat banati, vidude vyake vya kuchezea. Waraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahunna farasan lahu janahan, kumetengenezwa kama kidole cha farasi hivi, alafu kina mbao upande mmoja na upande wa pili. Faqala ma hadha alladhi ara wasatahunna, na hii nini naiona katikati hapa? Qalat farasun, sema farasi. Qala wama hadha alladhi alayhi? Qalat janahan, ana nini? Sema namba mbili. Qala farasun lahu janahan. Mtume sallallahu akamwambia farasi kwani ana mbawa? Kuna farasi ana mbawa? Faqalat Aisha ama sami'ta anna li Suleiman alayhi salam khaylan laha ajniha, kwani hujasikia Rasulullah Suleiman alikuwa na farasi wana mbao, hujaisikia hiyo? قالت فضحك الرسول صلى الله عليه وسلم حتى رأيت نواجذه من شدة الضحك. Mtume sallam akacheka sana, akacheka mpaka sema nikamwona magego yake, meno ya mwisho, kwa namna alivyocheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا من حسن استماعه صلى الله عليه وسلم لها. Hapa Mtume sallam amsikiliza kwa makini, pamoja na kuwa haya maneno hayana uzito huo, lakini Mtume sallam amsikiliza kwa makini, azungumza na yeye, hiwar baina yao. Watajadhubu atraf alhadith watahawur ma'aha, ona yazungumza na yeye amjibu, wajibizana katika mazungumzo vizuri. Acheka Mtume sallam, atoka vitani na yeye ndio komanda wa jeshi. Yamejiri yaliyojiri katika vita kule, lakini aliporudi ndani ya nyumba yake yale yote akayaweka kando. Sasa ni yeye na mke wake. Na hii ndio mara nyingi tukumbushana kwa yale yako loko kazini, walipita kabla yako Mtume Muhammad sallam na masahaba wake walikwenda vitani. Sisi alhamdulillah twenda kazini, pengine kikubwa unshika kalamu, pengine kikubwa labda laptop yako, na wengine labda kazi zao kweli ni nzito, labda abeba mizigo ama fanya kadha, lakini ni kazi ambazo mtu si ngumu kama kusema mtu atoka vitani kupigana, sio atoka kupigana katika jihad fi sabilillah, arudi nyumbani, na hii ndiyo hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo waweza kumwona mtu ametoka kazini, basi kuna nini kikubwa? Mimi nachoka bwana. Mkiwa akizungumza kidogo, eh bwana, upumbavu wako usiniletee bwana, puzi hapa. Keti na wale watoto zungumze nao. Farasi farasi nini? Ingelikuwa hivyo. Sisi tungelikuwa hivyo. Mimi sina time bwana mambo kama haya. La, ma kana hakadha nabii sallam. Kuna shida zingine tuzitafuta wenyewe. Kuna matatizo mengine katika nyumba tuyatafuta wenyewe. Yaani wapungukiwa na nini wewe kuzungumza vizuri na mke wako na watoto wako ndani ya nyumba? Upungukiwe na kitu. Kwa hili ni jambo ambalo alikuwa nalo mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Na ukiangalia hali kama hii inavyoleta utulivu katika nyumba. Alhamdulillah, Mtume sallam pia hili ametufundisha.
Namna ya kufanya hiwar na kuzungumza mtu na mke wake anapoingia ndani ya nyumba. ومن ذلك أيضا مسامرة الزوجة لزوجها دون تأفف أو جفاء، كما قالت عائشة مرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهي تحكي له أمورا صارت في الجاهلية. كذلك katika jambo hili pia musamara. Musamara ni mazungumzo ya usiku. Musamara ni yale mazungumzo wanaozungumza watu wakati wa usiku. Wakati mwingine nyumbani watu wamekusanyika wakati wa usiku, hukaa watu wakawa wazungumza baina yao. Mara nyingi ndio wakati ambao watu hupata kukaa pamoja kama familia. Kule kuzungumza baina ya mke na mume katika wakati wa usiku ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akilifanya bila ya kujiona wala kuwa na ususuwavu. Mazungumzo ya nini bwana, nitakulala bwana, usiniletee maneno marefu hapa. Mtume sallam alikuwa akikaa. Aisha radhiallahu anha aeleza kuna mara alikuwa amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yaliyotokea wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu. Kuna visa vyajulikana kwa Waarabu katika wakati wa jahiliya, na hii hadithi maarufu, hadithu Ummi Zar'a, na ina fawaid nyingi sana ndani yake. Ni hadithi ndefu hivi, aeleza au ndani yake kisa ni kuwa kuna wanawake walikaa, wanawake 11 kama sikosea, wamekaa pamoja, kisha kila mmoja akawa amzungumza mumewe yuko vipi. Kila mmoja ametunza, kila mmoja azungumze kuhusu mume wake na aseme ukweli alivyo mume wake. Hiyo lugha iliyotumika hapo, kama wewe waketi tu wasikilize hivi, wengine waweza usiwaelewe wanazungumza nini. Kila mmoja akazungumza kwa mafumbo namna mume wake alivyo. Katika yale ambayo Aisha alimueleza Mtume sallam, qalat jalasat 11 imra'a, walikaa wanawake 11. Fataahadna wataaqadna an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, wakaahidiana na kuchukua ahadi kuwa hakuna yoyote ataficha habari za mume wake alivyo na muamala wake anavyoamiliana yeye. ومما ذكرت عائشة رضي الله عنها في هذه الحكاية قصة محبة أبي زرع لأم زرع. Katika yale aliyoyataja Aisha radhiallahu anha katika hiki kisa, akataja kisa cha mahaba yaliyoko baina ya Abu Zar' na Ummu Zar', namna walivyokuwa wakipendana. Bimaana katika wale wanawake 11 kuna mwanamke mmoja ajulikana kama Ummu Zar', alimsifu sana huyu mume wake na muamala mzuri aliyokuwa akimfanyia yule mume. Wa hiya hikayatun ma'luma, kisa kirefu tuliwahi kusoma katika Shamailu Nabii sallam. Kisa chote kinafikiri ilikuwa kama darasa mbili au tatu, sababu ni kirefu. Wa annahu hinama ra'a imra'atan ukhra talaqa Umm Zar'in. Abu Zar' alimweka vizuri Umm Zar', kisha akaja akamkuta mwanamke mwingine ambaye ana uzuri kuliko Ummu Zar', akamwacha Ummu Zar' akaoa mwanamke mwingine. Watazawaja thania, akamuoa yule mwanamke mwingine wa pili. Pamoja na kuwa alimwacha, lakini Ummu Zar' bado amsifu namna alivyoamiliana naye vizuri na kwa uzuri, na akaachana naye kwa uzuri. هذا والنبي صلى الله عليه وسلم يستمع منها إلى قصص 11 امرأة بأنس ومحبة. Aisha azungumza na Mtume sallam, amsikiliza kwa makini, ampa company, azungumza na yeye, amliwaza Aisha, alafu ikawaje na huyo akasema nini? Aisha amweleza tu.
Falamma intahat min alhadith, alipomaliza kuzungumza Aisha, qala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia katika hawa wanawake 11 hawa waliozungumza, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar', mimi sasa kwako wewe Aisha nitakuwa mfano wa Abu Zar' kwa Ummu Zar', namna alivyomfanyia wema mke wake. Ghaira anni la utalliquki abadan, isipokuwa mimi sitokuacha abadan. Yule alimwacha mke wake, mimi wewe sikuachi. Sije kafikiria labda itakuwa kama kule, sio, lakini mimi sikuachi wewe. Aisha aliposikia maneno mazuri haya ya Mtume sallam, waqalat Aisha radhiyallahu anha, bal anta khairun min Abi Zar'in, bali wewe ya Rasulullah ni mbora kuliko Abu Zar', wewe muamala wako ni mbora kuliko Abu Zar'. فإجابة عائشة في هذه الإجابة الجميلة كانت بسبب فطنتها وحسن تعاملها. Aisha alikuwa very intelligent, ni mwanamke ana akili sana. Yataka muelewe kuwa Aisha ni katika wanaovyuoni wakubwa wa huu umma. Mpaka Mtume sallam akasema chukueni ilmu kutoka kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha. Bali hawajakhtalifiana masahaba wawili katika jambo lolote, isipokuwa wasema tukirudi kwa Aisha tupata ilmu juu ya kile tulichokhtalifiana kwa Aisha radhiallahu anha. Kwa uwerevu aliokuwa nao akamwambia Rasulullah, wewe ni mbora kuliko nani? Kuliko Abu Zar. Ili jawabu sio limekuja hivi hivi, limekuja kwa sababu ya uwerevu Allah aliyompa Aisha radhiallahu anha na muamala wake mzuri. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akramaha biqawlihi, sababu Mtume sana aliposema yale maneno amemkirimu Aisha, mimi nitakuwa kwako wewe kama Abu Zar, lakini mimi sitokuacha. Maneno haya matamu kabisa alimwambia Mtume sallam mkewe Aisha. Aisha akamwambia la, bali wewe mbora kuliko nani? Abu Zar. Bimaana kama vile unipa mimi maneno mazuri na mimi nakuitikia na kujibu na maneno mazuri. فأكرمته أيضا بقولها بل أنت خير من أبي زرع. Sisi leo tuna matatizo, na mimi hapa nikizungumza na wakumbusha tena. Kuna watu hapo unisikiliza makini kisha kusema aonyesha huyu pale kwake kwa salama kabisa. Sisi tukumbushana hapa, sote ni wapungufu, tuna makosa. Leo kuna hili suala la simu hizi zilizozuka. Mara nyingi huwa hatuna wakati na wake zetu na watoto wetu kwa sababu ya masimu. Yani bimaana mtu aweza wacha mkewe, aweza kuwa zungumza na mama yake mzazi na ameshika simu hata hamsikii wazungumza nini. Na haya maradhi yatakana tujitibu nayo. Na ndio kuona baadhi ya majumba kuna kapu pale, siku kukutana familia, ukiingia mbwatia kwenye kapu, tia simu yako, weka zima simu, weka simu, hatuingieni ndani. Zamani watu waishi kwa raha bana, wazee wakaa wazungumza na nini. Sisi leo dhiki, waweza kuwa watu wamekaa hapa watatu, lakini kila mmoja yuko nchi nyingine, na wamekaa hapa hapa Mombasa yetu hii. Huyu mmoja yuko China, huyu mmoja yuko Saudia, huyu mmoja mwingine yuko Yemen, huyu mmoja mwingine yuko sijui nchi gani. Yani kuweza kupita kama nusu saa hakuna neno la zungumzwa pale, kila mmoja yuko kwenye simu. Na hili latokea wakati mwingine. Tutatakikana tujirekebishe jamani, hasa katika swala hili. Mtakosana sana ndani ya nyumba kwa sababu ya swala hili. Kwa watu wajirekebishe, si upande wa waume tu, hata upande wa wake. Pengine yule mume azungumza na mkewe hata habari ana, basi inshallah sasa leo nikupikie nini, kisha arudie, anaomba nipikie chapati na maharagwe mfano. Ah, sawa, kumbe hayuko yeye, angalia pilau. Akija mume mpikiwa viazi vya mchuzi sijui na nini, kitu gani, kitu gani. Si nilikwambia hivi? Ah, kuniambia hivyo, uniambia hivi, ulikuweko wewe, akili yako ulikuwa hata huko wewe. Wewe ulikuwa kwenye simu, habari huna. Wakati nikikwambia fanya hivi na hivi, wewe ulikuwa habari huna. Ili liko upande wa kina mama.
Na upande wa kina baba kadhalika. Hili jambo liko. Kwa mwanzo sikiliza, zungumza. Ikiwa wahitaji chochote katika hiyo simu yako, baadaye ukiwa peke yako utafanya hili jambo. Kwa hili ni jambo katika mambo ambayo yamezuka leo na yaleta matatizo katika majumba. Watu watakana wachunge. Itumie kwa ajili ya kukupa nafuu katika mambo yako, si kukuharibia mambo yako. Na ndio maana wakati mwingine tu basi wewe wazima simu kila wakati. Mfano mtu akwambie si nitengezwe ili inirahisishie mimi kazi, nitaitumia wakati nataka, nitaizima wewe wakati ule nataka kuitumia, sikununua kwa ajili yako, nanunua simu yangu kwa ajili yako. Nainunua inisaidishie mimi mambo yangu, sio ninapotaka mimi nitaiwasha nikupigie, salamu alaykum, kuna jambo fulani kadha wa kadha, sio nitakupigia. Na wewe pia yako zima ukitaka, wakati wahitajia washa. Kwa unapoingia ndani ya nyumba yako ukiwa utaizima uweke kando, alhamdulillah, khairi kubwa, khairi kubwa. Wallahu almusta'an. ويقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: فأجابت هي عن ذلك جواب مثلها في فضلها وعلمها. Tizama Aisha akajibu jawabu linalofanana na yeye katika fadhila yake na ilmu yake. Jawabu hili alimjibu Mtume sallam laonyesha ilmu aliyokuwa nayo nani? Aisha radhiyallahu anha. Na huu pia ni mfano mzuri kwa nani? Kwa wanawake, kuchukua mfano mzuri kwa Aisha radhiyallahu anha. Ya laiti ingelikuwa watoto wa kike wafundishwa namna walivyokuwa wanawake wa kisahaba wakiishi, kawasomeshwa hayata sahabiyat na namna walivyokuwa wakiishi, wakapata mfano mzuri wa kuiga. Sababu mara nyingi watoto wetu wapinda na kupotea kwa sababu hawana kile kibora cha kuiga na kufuata. Upande wa watoto wa kiume utakuta kuwa upande wa watoto wa kiume mifano wanaoipata mbele yao ni mifano mibovu mibovu ya wachezaji mipira, ya watu wa sinema, waimbaji, vituko vituko hivi. Hasa ukiona vijana wao waona ni kuendelea kule kumwiga mwimbaji fulani ama kumwiga mtu yafanya filamu fulani, actor, ama kimwiga mtu fulani. Wewe wafikirie yule actor anaye act pale maisha yake iishi vile? Aishi vile, ni tamthilia tu amfanya tu pale, sio kuwa yeye yuishi vile. Haishi vile. Lakini wewe unaangalia mjinga, wewe uona vile ndio anavyoishi, ukatoka wanyoa vituko vituko, wazungumza kivituko vituko, ukiangaliwa tasarufat zako za kijinga kijinga, mtu afanya mambo ya upuzi upuzi nini, eti amwiga fulani katika filamu fulani. Kwani yule yuishi hivyo hivyo anavyofanya ufikiri yuishi hivyo? Ni wewe sasa ushaoshwa akili yako wafuata tu. Lakini lau kama vijana watafundishwa, huyu ndiyo Umar ibn Khattab alikuwa hivi, huyu ndiyo Abubakar as-Siddiq, na kabla hapo huyu ndiyo mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, ikawa ni qudwa kwake yeye wale wema waliotangulia. Leo nitawapeni mfano. Ukimwona kijana yeyote hana muda wa kukaa katika vikao vya ilmu kusikiliza darasa, hata siku moja humwone akibeba kitabu cha dini enda kusoma, atafuta ilmu ya kumjua Mola wake. Ukimwona kijana yuko namna hiyo amenyoa ovyo ovyo, wallahi jua ni mzigo katika ummati Muhammad. Huyo ni mzigo juu ya wale walioshikamana dini ya Allah. Sasa nyinyi angalieni katika mitaa yenu muna mizigo mingapi ya kubeba, alafu ndiyo tuombe nusra kwa Allah. Sisi tunataka nusra ya Allah. Hebu tuangalieni nisba, maanake watu wengine sema lakini si wako wema. Na hii imefanana na hadithi kuwa je, tuangamia wafina salihun, wako katika sisi watu wema. Qala sallam, na'am idha kathura alkhabath, uchafu ukiwa umekithiri kuliko ule wema, Allah huangamiza, huangamiza.
Na watu wakapata khidhlan sababu hii hali. Leo jambo lolote mtu hata akikosa mkate nyumbani, viongozi wabaya bwana, viongozi wabaya. Na mimi na wewe si wagonjwa, sote tuna maradhi. Alhasil, mbora wa kuigwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama tutamuiga katika mambo kama haya katika majumba yetu, biidhnillah itakuwa ni sababu ya kutengenea majumba yetu, watu kuishi vizuri na raha katika nyumba. Leo watu wafikiria namna majumba yanavyowaka moto, kuwa mtu kuoa kwenda kutafuta matatizo. Kuna mzee mmoja alikuwa akisema, wewe wafikiri kuoa nini? Pale unapoozeshwa pale mwanzo sema atakana useme hivi, nimekubali kubeba matatizo yangu kuyapeleka nyumbani kwangu, yani toe roho yangu. Msikie msemo ati pale, badala ya kusema nimekubali kuoa, mwambie yule anayekuozesha, nimekubali kubeba matatizo yangu niatie ndani ya nyumba yangu, yanitoe roho yangu. Si hivyo. Tukiangalia katika Qur'an, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Kwa hiyo sisi tuona katika Qur'an kuwa ni utulivu, watu wapata utulivu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajaalia baina yenu mapenzi na huruma baina yao, mke na mume. Lakini kwa nini hili limekosekana? Kwa sababu sisi hatuishi katika misingi tuliyowekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tabu. Wewe waishi ndani ya nyumba yako, anza kuingia tu ndani ya nyumba yako. Sasa leo ndio birthday yako mwanangu, pigwa mangoma hapo kweli kweli, sherekea birthday ya mtoto wake. Mtaa haukai salama. Kelele kweli kweli, mutajua. Ikiwa waishi hivyo sasa, wewe watarajia utulivu vipi ndani ya nyumba yako? Mara tu samanini, lakini wazee wengine haya mambo zamani yalikuwepo. Wasikia mwanangu anakuja kutoka safari, basi pale patafanywa karamu hiyo. Safari sio kuna kufanya kazi labda Saudia ama wapi, ankuja sasa. Sasa katika zile alizozituma tuma ambao lete bwana, kwa kodishwa maspika makubwa, hasa watu wa vijijini vijijini huko, na generator pia la kodishwa, maana hata moto hakuna. Kisha kelele zaanza, nini mtoto fulani ankuja, ataka watu wote waone kuwa mtoto wangu ankuja. Hii bala gani? Ikiwa waishi katika maisha kama hii, ndio yale ya matatizo. Umekodisha wezo vitu, pengine hata pesa huna za kulipa, okopa. Haya, ukija katika sherehe zetu za maharusi pia balaa, haziko katika misingi ya kisheria. Mke atafanya vituko vyake, mume atabebeshwa mzigo wa kulipa madeni yote na mambo yote yanayohitajika katika gharama. Kiufupi, kilichofanya watu waishi na matatizo katika majumba yao ni kutoishi katika misingi ya kisheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahi lau kama tutaweka dini ya Uislamu kuwa ndiyo inayotawala katika majumba yetu, biidhnillahi ta'ala, tutaishi katika utulivu wa ajabu sana, raha kabisa. Nyumba ndani yake yasoma Qur'an, nyumba ndani yake watu wasikiliza Qur'an, nyumba ndani yake hakuna matusi, si mwanangu fulani njoo, kisha atukanwe na mamake na babake, na anayetukana nani? Mamake. Wewe shangaa, wallahi alazim ya mama amtukana mwanawe tusi la mama, na yeye ndio mamake, kisha namtukania na babake, yote mbabako wewe. Waweza kusikia mtoto ambiwa hakuomba dua, yote sajaje haya jamani. Ama mama yeye, yani matusi tu ndani ya nyumba, watoto wakulia na matusi. Na huku upande wa baba akija nyumbani pia na yeye ana yake pia matusi ya kilo ampe yule mama, na watoto wasikia hapa ndani ya nyumba. Haya maisha gani haya jamani? Haya maisha gani haya? Hayana raha wala utulivu. Kwa tubadilikeni, tubadilikeni, tuishi katika namna alivyoishi Mtume sallam, tutapata furaha. Ndio pale kwamba kuanzia aoe fulani, masha Allah, mambo yake mazuri kabisa, alhamdulillah, alhamdulillah.
So kuna watu wanaoa, akioa tu ndio wamuona nywele zake zinasimama simama huku. Kuna watu akioa nywele zinasimama kama mvaa t-shirt moja kifungwa nkisahau ankieka hivi shati ile yake moja iko chini moja iko juu, unani nasahau bwana kufunga kifungo, kanzu mara sijui ziko vipi, yani apata tabu tu yeye. Kofia ukiangalia juu imeketi ovyo ovyo, akitembea tembea mara zungumza peke yake afikiri lita tasbih, kumbe zungumza matatizo. Bwana nitafanyaje sasa? Ashachukua nguo sasa, na mimi nitailipa na wapi? Sina kitu. Hao mshahara na uje basi tulipe. Sijui wewe waweza kumuona mwenzako azungumza na wewe ana hasira kweli kweli, kumbe yake yale ya nyumbani. Na ndio pale wale watu wa mzaha mzaha kwambia vipi kama Ramadhani jana ukula daku nini? Siwana mambo ya kuingilia, kumbe kweli ya kula daku. Ana hasira kweli kweli. Ya nini haya yote? Msipobadilika majumba yatavunjika mengi sana. Wallahi mimi nawasikia mara nyingi wazee wakizungumza katika maharusi, aqd nikah, walalamika sana kuwa majumba yavunjika. Vipi majumba hayatavunjika wakati watoto wetu hawataki kuusoma Uislamu, waelewe namna gani ya kuishi na watoto wao? Na sisi mababa, haja mtu kuoa katika nyumba yako, usimwangalie ana pesa ngapi katika akaunti yake, muangalie man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Vitu hivi viwili, dini yake ya kuridhisha, tabia yake ya kuridhisha wewe. Mkewe yule aliye na dini na akhlaq atamkirimu, lakini kama hana dini waweza kukuta mambo ya kipuzi kabisa kila siku, hata kama waishi sawa, lakini kesi hazeshi ndani ya nyumba. Baba wewe utakuwa jaji, nakwambia kila siku utakuwa jaji wewe, ikiwa ni upande wa mtoto wa kiume, ikiwa ni upande wa mtoto wa kike. Mitihani yote haya yaja kwa sababu watoto wetu hawataki kusoma Uislamu na dini yao yawaelekeza vipi. Unaona, lazima wasome dini yao, wajue namna ya kuamia. Kuna watu hawajui kabisa, hata hajui kama Mtume sallam alikuwa akiishi hivi na wake zake, hata habari ana. Ataka tu kuoa. Waoa alafu utaishi vipi na mke wako? Ndio yale matatizo mapata mwezi miwili. Wewe angalia siku moja ubaya watu watasema watajataja watu. Captain anaeleza kisa hapa. Wakumbuka siku zile harusi ilikwenda ikavunjika, kijana mvuta bangi nenda kumchukua mtoto wake. Kumbuka? Simuona situngi kisa hapa, mkweli. Kijana bwana ameoa, kwenda kumchukua mke wake, jamaa akamwambia wajua wewe ukiingia waweza kushikwa na watu wa kwetu kule mcheche tu, utakuwa na uoga uoga, vuta bangi. Kijana ndio mara ya kwanza yake kuvuta bangi siku ya harusi yake. Kijana akavuta bangi, vile vituko alivyovifanya kwenda kumchukua huyo mke wake ile harusi ikavunjika pale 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 kwenye ni holi, sio pale kwenye holi, ile harusi ilivunjika pale. Nafikiri sio hata kumpiga mke, mpiga mke ndo na kumchukua. Kile yako nzibangi. Sasa angalia huyu andanganywa, na wengi wadanganywa hivi, wengi, si huyu tu, wako wengi. Ambia wewe wajua bado mambo haya huyajui, wajua kuingia pale ndani pale utababaika wewe. Sasa fanya nini? Chukua hii, vuta. Na yule ona labda hii ndio hali, hii ndio hali. Kwa hivyo wacha mvute. Akivuta bangi na siku ya kwanza, siku ya kwanza wale wavuta bangi yuwa kama kondoo mtu. Unaona? Aweza kufanya vitu vya ajabu ajabu vya ukosefu wa adabu kabisa. Basi na wakafanya ukosefu wake wa adabu, harusi ikaisha pale. Umeelewa sio? Baada ya nikah kwenda kumchukua mke wake pale, harusi yavunjika. Nini? Kijana mvuta bangi aona ndiyo njia ya kumkaribia mke wake. Sasa hebu fikiria jamani, tuishi katika mujtamaa sisi vijana wa Kiislamu wafikia hali kama hii, hakuna salama hapo. Ikiwa siku ya kwanza niyo kweli yule mzazi ana haki ya kuvunja harusi. Siku ya kwanza mtoto huyo avuta bangi afanye vituko hivi, hataishi naye vipi? Si atampiga mke wake kila wakati. Kwa kuna umuhimu sana, umuhimu sana, pamoja na kuwa hatuoni wengi wakichukulia umuhimu, lakini tunasema ni muhimu sana vijana wetu kusomeshwa Namna alivyoishi Mtume sallam na wake zake na ndani ya nyumba yake alikuwa akiishi vipi, ili majumba yapate utulivu. La sivyo mambo yataendelea hivi hivi. Mtoto hajui chochote kinachofungamana na sheria ya Allah katika kuoa, katika hata mambo ya talaka pia hajui chochote. Nyi mmeona wapi watu watalikiana kisha sema sasa mke wangu ninakutaliki, lakini ujue askinuhunna min haythu sakantum, kwa hivyo utabakia hapa hapa mpaka umalize eda yako, kisha pengine labda kama kuna kuregeana kabla ya eda kuisha, kama kuna kuregeana atakwenda kwao. Yatokea hayo, hati mke antalikiwa kisha yuko pale ndani ya nyumba, we kwenda tokelea mbali hapa, nini fujo ndani ya nyumba na nini huyo. Yani ile talaka ikipita ya kwanza ndio maasalama. Kisha baada ya kuwa mtu ashawata, ishapita eda, ishakwisha, yuko kwa wazazi wake kule, basi akapata alhamdulillah, kama wasemavyo wazee wenyewe, bahati yake aolewa na mwanamume mwingine, ndio aja najuta, wajua ilikuwa ufuate sheria ya Allah, ulikuwa huwezi kujua la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Hikma kubwa sana akaweka Allah, ametuwekea mikakati katika kuachana pia, lakini watu haya yote hawayajui na kuyajua na kutoyafuata. Kisha waja tu mtu aje, mimi namtaka binti yako, maswali ya talaka mwanzo na nikaha mpige nayo. Hebu tueleze nguzo za nikaha nzipi? Aha. Na watu waatana vipi? Ushaisoma suratu talaq wewe? Sijaisoma. Tafuta njia uende, nenda kasome kisha uje hapa. Leta ujinga ujinga hapa tu, ujinga. Mtu aweza kumwambia hebu soma suratul Fatiha, alhamdulillah, hebu nenda kasome mwanzo kisha uje hapa, nenda kasome. Hivyo mambo yaje basi basi, maskini unajua mtoto mjombake huyu, sio mtoto mjombake. Al-Imam Zuhri rahmatullah alayhi, nafikiri Zuhri amekuja mtoto ndugu yake kumtaka binti yake, amuuliza umehifadhi kiasi gani cha hadithi? Sema sikuhifadhi ammo, sikuhifadhi chochote. Haya Qur'ani bwana, sikuhifadhi. Katika mashairi ya Waarabu kuna kitu umehifadhi? Amwambia sasa nikupe binti yangu kwa lipi? Yani kwa kitu gani nikupe binti yangu mimi? Yaani wewe waona kwa sababu wewe ni mtoto wa ndugu yangu tutakuja tu hapa nikupe binti, nikupe kwa lipi? La alqur'ani huijui, la hadithi hujui, la mashairi ya Waarabu huyajui, la haula la ila haulai wala ila haula. Kuna wengine hayuko duniani wala akhera hayuko, atafutwa huku hayuko, huku hayuko. Kisha nitaka kuoa, wewe wataka kuoa kwa lipi nikupe binti yangu wewe? Ama ona watolewa tu mabinti. Usiwe hivyo baba, utajuta. Usije ukampeleka binti, ni amana ile Allah amekuwekea chini yako. Kwa ipeleke kwa mwaminifu aendeleze kuichunga ile amana, sababu ni amana Allah amekupa. Kama vile wewe yule mkeo yuko ndani ya nyumba yako ni amana umeichukua. Kadhalika ujue Allah akikuruzuku binti ni amana amekupa. Kwa hivyo amana yako sidhani kama wewe una senti nyingi hivi waweza kumpa mtu ovyo ovyo safihi, hajui kuamiliana na senti, hata kama ni mtoto wako humpi. Basi mwanangu, chukua hizi milioni wewe fanya unavyoona ni sawa, fanya unavyoona ni sawa, muona piga manyama tu, mshakiki tu kila siku, mara kwa huko la kuku, mara kwa huku, akishtuka mwezi miwili ashamaliza kila kitu. Faida yake ni nini? Huwezi kumpa. Ufahamu sio? Aya, nimesema hii ni darasa ya kurekebishana. Tutaenda hivi taratibu inshallah mpaka tutakapofika biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barak.